Wazazi jamani, watoto ndo tunao sisi huko. Na kusema kweli hali imeharibika. Wabakaji wengi, watoto sasa hivi wanabakwa. Wenye visu huko wanaotubaka, wanaotukaba wako wengi. Kama tutoyafanya haya mtihani, na watoto wetu wenyewe ndo wanaotufanyia hivi, kama hakuna mashirikiano.
Madiwani kutoka wilaya Magharibi B wameamua kupita kila shehia za wilaya Magharibi B kwa lengo la kuyaelezea mafanikio ya maendeleo yanayoendelea kufanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni miaka mitatu tu tokea kuingia madarakani, akiwa anatekeleza ahadi ya ilani ya CCM ya mwaka 2025. Wakiwa katika viwanja vya hospitali ya Shakani, diwani wa wilaya Magharibi B Shamila Jumbe pamoja na diwani wa wadi ya Shakani Fatma Rashid wamewataka vijana kusoma kwa bidii kutokana na skuli nyingi kujengwa kila wilaya ili kuondokana na msongamano wa wanafunzi, pamoja na kuzungumzia ujengwaji wa masoko na visima vya maji safi na salama.
Zote kuu hizi mnazoziona, Mheshimiwa Rais anazibomoa na kuzijenga tena barabara za kisasa. Kuna barabara zamani tulikuwa tunaenda mashimo mengi, sasa hivi tunashukuru tunaenda barabara carpet kabisa. Na pia kwa upande wa shule naona vijana mmetengenezewa shule zenu za magorofa, msome. Hakuna tena ile skuli. Maana mimi niliposoma sikwambii uongo, nimesoma skuli ya Jang'ombe nilikaa chini. Chini kabisa. Tena darasa letu lilikuwa linaitwa 6 vumbi, maana ukitoka hapo vumbi tele zimejaa. Lakini tumesoma. Sasa hivi vijana mimi naona hakuna haja tena kwa mtoto kumuona yuko nje ya skuli, wakati skuli za kisasa kuna mafeni, skuli walimu wana viwango, skuli zina madeksi za kukaa, maskuli ya gorofa. Mimi nimesoma mpaka nimemaliza sikupata skuli hiyo. Skuli yangu mimi naingia darasani hamna hata kiti cha kukalia. Skuli ya Jang'ombe ndio nilosoma. Sasa vijana nakuombeni, skuli Mheshimiwa Rais katutengenezea skuli za magorofa. Ukitizama kwa upande wa mama kuna maji huko. Tulikuwa tunapata shida kubeba kwenye ndoo, lakini mpaka sasa hivi kuna 98%. Naamini Januari hapa wilaya yetu ya Magharibi B shida ya maji hakuna tena, kwa sababu kuna matanki yetu matatu. Tunahakikisha matanki matatu haya maji ya kutosha na tutapata wilaya nzima. Na tukienda kwa upande wa afya, hospitali ipo. Hospitali ya wilaya kina mama sasa hivi tukazae tu. Mimi juzi nimeenda ziara nimekuta hospitali vitanda viko vitupu. Na hivyo twendeni tukazaeni. Hospitali za kutosha, madaktari wapo na hospitali zipo. Zamani mimi nilipokuwa nimeenda kuzaa hospitali, sikwambii uongo, vitanda tulikuwa tunalala tu angapi kina mama? Wawili, wanne. Tulikuwa tunawalaza kina nani? Si wenyewe tunakaa kitako eh? Sasa hivi kaangalieni hospitali, vitanda vitupu, kina mama wavivu, tukafanyeni kazi, tukazaeni, tuongezeke. Mmenifahamu kina baba? Tuongezeni spidi. Na kwa upande pia ukiangalia upande wa masoko, masoko yetu ndio yale pale. Soko moja linaweza kuchukua watu hata 500. Masoko mawili ya kisasa na lingine lile pale la kwa mchini la Mombasa lile matatu hayo. Masoko ya kisasa kabisa. Na hivyo kwa ufupi, kuanzia Januari au mwezi wa pili hapo masoko yetu tutayafungua. Tunahakikisha tuna masoko mazuri na ya kisasa na huduma tunazipata mazuri. Yale tena unaenda sokoni ukirudi matope hakuna tena. Tumpongeze vipi Mheshimiwa Rais? Sasa mimi ninaombi kwa yote aliyotufanyia Mheshimiwa Rais, kwanza tuna haja tukifika majumbani tumwe tunamuombea dua kwa sana. Tumuombee dua kwanza apate afya njema, apate nguvu na apate kurejea tena 2025 kurudi tena madarakani ili atufanyie mazuri zaidi. Tulimpa ilani, alitimiza 150%, yani kapitiliza. Kafanya makubwa mengi. Katika rais wa kutolewa mfano ni yeye. Yupo mwingine wa kutolewa mfano? Na ukiangalia pia kwa upande wa wazee, wazee pension zenu kusema mnapata au mpati? Wazee vipi huko? Shilingi 50,000 Mheshimiwa Rais ameongeza, amewapa wazee. Na mikopo, vijana mnapata mikopo. Sasa hivi mikopo ipo kupitia COVID 19, mikopo inapatikana.
Fursa hiyo mkaitumie vijana fursa, na wazee mkatumie fursa hiyo. Mikopo ipo, watu wanapewa. Mheshimiwa Rais amejitolea sawa wananchi wote, kila mmoja anawajali mpaka wapaka piko.
Kuja kumsemea Mheshimiwa Rais kwa miaka mitatu kwa kazi nzuri aliyoifanya. Rais oye! Kwa hiyo tukizungumza ni mambo mingi aliyoyafanya katika yani nchi nzima. Tukizungumzia maskuli tumeyaona, tukizungumzia mahospitali alhamdulillah, tukizungumzia mabarabara tayari kuna sehemu nyingine zinajengwa. Najua hapo Ntambwa ya Shakani je, nayo pia iko katika mpango kazi. Sawa? Ipo katika mpango kazi. Tukizungumza mahospitali tunayaona jamani, mpaka masoko. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi nzuri sana. Ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tuliomkabidhi kwenye ya miaka mitano, yeye tayari miaka yani mitatu tayari amemaliza. Kwa hiyo lazima ifike muda mcheza kwao hutunzwa. Ndio jamani? Mcheza kwao hutunzwa. Na isifike siku alikuwa akapita kafanya, ifike muda alipofanya mtu asifiwe. Alipofanya muda mtu asemewe. Lakini sasa tunaweza kusema kuna masoko, inawezekana kuna wenzetu hata soko la Mwanakwerekwe haje kuliona. Wapo. Na kuna watu watasema mabarabara, atasema haje kuona, lakini ifike muda sisi tuliona tulisemee. Tusio tumeliona au tumelifikia au tumelijua ratiba zake au nini, tumekaa nalo sisi kama sisi. Lakini kuna wananchi watakajua Mheshimiwa Rais kafanya nini, kuna wengine hawajui. Lakini kuna mahospitali ya wilaya, kuna mameli, kuna viwanja vya airport. Nataka kusema rais kafanya mengi sana. Kwa kweli ni jambo la kukaa tukashirikiana naye, tukasimama naye, tukamtetea, tukamsemea nini kafanya Mheshimiwa Rais. Rais oye!
Katika mkutano huo wa wananchi wa shehia ya Shakani, mada mbalimbali zikazungumzwa kwa ajili ya mustakabali wa hali ya kiusalama katika shehia hiyo.
Mpaka sasa hivi shehia yetu bado iko nyuma katika masuala mazima ya kupata askari jamii. Tumejaribu kufuatilia tatizo ni nini, chanzo ni nini. Kuna baadhi ya mambo madogo madogo yamejitokeza ambayo tuko nayo mezani kuweza kuona vipi tunaweza tukayatatua. Miongoni mwa hayo ni kwamba hivi vikao hivi asilimia kubwa wanaohudhuria ni watu wazima kuliko vijana. Na tunaposema tunamtaka mlinzi au tunamtaka askari, hatutegemei kwamba askari awe umri wa kuanzia miaka 50. Manake askari at least inaanza miaka 45 mpaka miaka 18. Huyu ndio anaweza kuwa askari. Zama jamani za kujitolea, tusidanganyane, zimepita. Tunajitahidi tu kwa sababu sadaka ni kitu ambacho hakitaondoka, daima dawama kitakuwepo. Kwa hiyo ukiambiwa jitolee, usione kwamba labda umeonewa, lakini lazima wale viongozi warudi nyuma kuangalia, hivi kweli tusiposema kwamba tuwawezeshe kwa hivi watakwenda? Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, tumejaribu kuziona hizo changamoto na tunajaribu kukaa kuona namna gani tutazitatua. Kwanza tuna vipengele hivi ambavyo ndivyo tunavyokusudia kuviundia sheria ndogo ndogo. Kipengele cha kwanza kuhusu magari ya ng'ombe, kipengele ambacho kinachohusu masuala ya magari ya ng'ombe, nadhani tunayaona na tunakutana nayo. Kipengele cha pili kuhusu matembezi ya usiku. Kipengele cha tatu kuhusu mazingira. Cha nne kuhusu kuhamia na kuhama katika shehia. Kipengele cha tano kuhusu malezi ya watoto. Cha sita kuhusu sehemu ya starehe na mikusanyiko. Cha saba kuhusu vyombo vya moto. Cha nane kuhusu vikao vya shehia na zoni. Cha tisa kuhusu wakulima. Cha 10 kuhusu wafugaji. 11 kuhusu wafanya biashara. 12 kuhusu afya. 13 kuhusu ukamatwaji wa wahalifu. Na 14 kuhusu usalama wa raia na mali zake. Nadhani tukisema kwa ufupi hivi, tukiangalia tunaweza tukaona kwamba kweli tumegusa kila sehemu kwa ajili ya kuona kwamba tunataka Amani iwepo katika shehia yetu.
Wananchi waliohudhuria katika mkutano huo wakapata nafasi ya kuchangia na kuuliza masuali mbalimbali yanayohusiana na shehia yao.
Lakini tunakushukuruni na kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hivyo na haya mambo ambayo ameyazungumza kiongozi pale ni mazuri kama tutakuwa tuna utekelezaji na kama tutakuwa na mashirikiano. Watu hawako vizuri mitaani. Sasa kabla hayajatukuta hayo mengine, basi tujipange kabisa. Isitokezee athari alafu tena tukaja tukajipanga. Bora tujipange kabla athari haijatokezea. Tunayo mitihani hiyo kweli ya masuala ya ng'ombe haya na mengine yapo. Na uzuri wake kwamba kuna sehemu nyingine kuna majirani wanasaidiana. Ulinitokezea mimi mtihani wangu kidogo, alikuja ng'ombe wakaharibu haribu vitu kidogo, basi jirani yangu akakamata ng'ombe akaweka pembeni mpaka niliporudi akasema bwana huyu kaharibu kila kitu. Akasema madhali kaharibu, basi tumpige faini. Tukamwambia tuletee 100,000, tukamsamehe, akaleta 50, mambo yakaenda.
Ya ng'ombe, mimi niseme kwamba hiyo gari ya ng'ombe kweli tuitilie maanani. Mimi nimeibiwa baskeli mpya pamoja na gunia la mkaa. Yaani walikuja wakachukua gunia la mkaa alafu wakachukua na baskeli ya mwanangu. Kwa hiyo wakachukua baskeli wakapekea gunia la mkaa wakaondoka nalo. Na sikujua ni nani. Kwa hiyo akapata faida zote mbili, gunia la mkaa pamoja na baskeli. Sasa tuseme kwamba hiyo kwa ajili ya kusaidiana, lakini sio hivyo tu, tumeibiwa nazi mchana kweupe, lakini kilichotusaidia sisi kumjua yule mwizi, alisahau kofia kwenye mnazi. Alisahau ile kofia kule juu. Kwa hiyo tukagundua ni ya nani. Lakini nimeibiwa mashina 12 ya miogo. Mashina, mtu amekuja amechimba kaondoka nayo. Kwa hiyo sasa alikimbia baba nani yule mzee Petro alimkimbilia, lakini hakuwahi kumkamata. Nafikiri ni kijana. Sasa hiyo hawezi kufanya hivyo akiwa peke yake, au hawezi kubeba hilo polo mwenyewe, labda atakuwa na mtu ambao wa kumsaidia. Katika ulinzi tu Mungu atusaidie ili kuangalia kusaidiana pia. Labda niseme kitu kidogo ambacho kitakaweza kuwa mfano. Tukisaidiana kila mmoja akiwa na mkono wa shirika kwa mwenzake, tunaweza tukafika mahali pazuri. Kwa sababu niseme kwamba jicho likiuma huiambii miguu ikae nyumbani, lazima inasindikiza jicho mpaka hospitali. Kwa hiyo kiungo kinamsaidia kiungo mwenzake, na sisi ndivyo tulivyo.
Naomba ushauri wangu kwa kamati ya ulinzi, naomba tuandae ikiwezekana vipeperushi vidogo vidogo au matangazo madogo kwa ajili ya vifungu vya sheria vyetu kuvibandika sehemu husika, ikiwa kama hospitali, sentra ya mtaa, tunabandika bana hizi sheria za ulinzi shirikishi, sheria ya Shakani kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mtu akisema jamani bana tumebandika mpaka mabango mtaani, hujui kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naomba niongee hilo dogo. Jambo jingine pia kuhusu Dr. Mwinyi aliyofanya, akafanya mengi. Maanake mpaka hapo tulivyokaa hapa kuna viti vyenye alama ya jembe na nyundo. Maanake hayo yote ni maendeleo. Kwa sababu kiukweli, yani ukivaa shati ya Chama cha Mapinduzi wewe utapendeza tu. Ukitaka utapendeza na utakuwa handsome.
Tuna ujenzi wetu huu hapa, mnazungumza barabara hii ya kwetu. Barabara ya kwetu wenzangu hapa kutakuwa kuna ajira. Kwa hiyo nafasi zitakuwepo pale za kufanya kazi. Hata kina mama kuna kazi mle barabarani ya kuokota mizizi, sijui ya kufanya nini. Kwa hiyo tusikubali mtu katoka huko na kibegi chake kaja pale anakuja anafanya ile kazi. Na sisi tujitahidini kwenda, tusikubali kabisa. Hawa ndio wa kuwakamata kwanza hawa. Sio mtu anatoka huko kapanda meli kafanya nini anakuja anafanya kazi yeye pale. Hizo kazi sisi tunawasubiria.
Jamani, mimi juzi nimepigwa hapa nilipo sijatoa nyuzi. Ehe, nimeibiwa, kaingia mwizi ndani, kaiba TV. Kwa bahati nilijua mtoto wangu, nafungua pazia hivi, kanipiga kitu cha uso. Kwa hiyo hapa nilipo na nini si, yani ukiuliza majirani wanakwambia kuna vijana wageni wageni wamepita, lakini kama kweli utakuwa kuna wageni walinzi au wanakuwepo au walinzi shirikishi, lakini kama watakuwepo askari watakuwa wanapita pita, itakuwa ndio hivyo. Sometime itakuwa inasaidia, watakuwa wanakimbia kimbia.
Mimi nilikuwa naomba msaada mmoja. Nakuwa nasikia sana kwamba kuna sema na rais, sema na rais. Lakini ukijiuliza hizi sema na rais tunaanzia wapi, inakuwa mara nyingi hatuoni tunaanzia wapi. Ningeliomba leo tuoneshwe njia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika maendeleo yote yanayokuja tuna imani umeme ni kipaumbele. Kweli umeme umeshafika, lakini bado umeme una shida nyingi. Mara nyingi umeme unakuwa mdogo.
Lakini sasa hivi sitaki kuzungumzia udogo, nasema tu kwamba time nyingine yanakuja maafa ya huu umeme, kukatika nyaya au kuwa na hatari nyinginezo. Time nyingine ziko namba ambazo za emergency unapiga, unaulizwa swali, unaamua kukata simu. Sasa ningeliomba tupate mwongozo mzuri kama sasa hivi waheshimiwa wanavyofanya kwenye mitaa yetu, tunakuta vibati vinaonesha huu road gani, huu mtaa gani, lakini mpaka nyumba sasa hivi zinatiwa lebo. Sasa nadhani na hizi nyaya za umeme nazo ziwe zinatiwa lebo maalumu kwamba hata mimi nikisema waya wangu namba 18, ina maana yule kule tayari mwenye shirika anajua kwamba aha, kuna shida kwenye waya zoni namba hii hapa.
Sheha wa shehia wa Shakani akawa wa mwisho kwa ajili ya kusikiliza wananchi hao na kuyajibu baadhi ya maswali, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Niwashukuru kwa utulivu wenu wa kusikiliza kikao chetu. Niwashukuru kwa kuuliza maswala mazuri, lakini pia kuna mama Asha alikutwa na mitihani, pole sana, alizungumza kuhusu tupite doria, na si chini ya miezi 4 sijapita kwenye doria, nakuwa nashiriki mie mwenyewe, lakini kuna changamoto nyingi sana zinatukuta. Changamoto nyingi zinatukuta tukipita na hao watu wetu, na nimeacha kupita siku hizi, ndio maana kunatokea matukio yanatukuta mitihani mingi, hususan hatajwi mtu yoyote, linatajwa ili jaa la sheha. Unafahamu eh? Ndio ili jaa. Nazungumza hivyo kwa sababu chochote kinachotokezea taja kifanya sheha, anaambiwa sheha. Zinapita doria zinatoka juu, kwa sababu Shakani kunaonekana kuna matukio mengi. Tunapeleka matatizo yetu serikalini juu, tusaidiwe. Mimi nachoka. Naranda usiku, mtoto wa kike namwacha mwangu kalala, mimi natoka naranda. Kweli hiyo? Eh?
Kumbe naona mume.
Naranda ndio naye huyo huyo. Tunaranda na wenzangu wale pale, tunapiga patrol usiku, narudi saa 7 mimi nalala, napata nini? Kila siku napata maradhi ya moyo. Kila siku napata maradhi ya moyo. Tusharanda, tushapigwa doria na kila kitu, wanakuja wengine kufanya doria. Anaambiwa mheshimiwa sheha kashiriki, kazalilisha watu, kanyang'anya pesa, kafanya hivi, na ndio maana sifanyi hizo doria. Doria zitakazokuja zitakuja za mheshimiwa, za wakubwa wa juu. Nikipita mimi kwenye doria hizo lazima mimi mwenyewe uso wangu unaonekana. Hamnioni usiku huko? Na nikikuweko mimi mwenyewe haibiwi mtu. Kwa sababu unakuwa nalinda sari, hapana, msifanye hivi, msiwafanye hivi, siwaambii msiwapige. Sikwambieni mnakasirika. Tunakamata watu kutoka Mwera, tunakamata watu kutoka Chuini, tunakamata watu kutoka wapi? Ndio maana Mama Mremi tukawa tunachukua hizi hatua.
Watu wanatoka mbali.
Watu lazima watu wakamate na vitambulisho au na silaha. Jana kakatwa mtu mwanamke panga, kapigwa na sia, kanyang'anywa simu. Katoka wapi? Ziwa Maboga. Mmoja kakimbia. Uongo. Sasa lazima tulinde Shakani yetu, tuilinde. Wageni ndio wanakuja kutuharibia, sio watoto wa huku. Wote ni wageni wanakuja kutufanyia hivi vitu. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Huko Minazi Mikinda huko hawataki kutoka kwenye doria au kufanya kitu chochote, kwa sababu wengi wakorofi wanaoiba huko. Huko Ungarobo ndio hakusemeki, kunajulikana na kila mtu. Ungarobo. Nini cha kufanya? Madada kibao, wale ndio wanaowafuata watu wanatoka huko wanafuata nani? Madada. Tushirikiane katika huu ulinzi, kike kiume. Tushirikiane. Mimi nilikuwa nalisisitiza hilo kwa sababu linanitia uchungu sana. La pili, kuhusiana na hizi mvua zinazonyesha, maafa yanatokezea. Nafikiria watu wanakuwa wanajua maafa yanayotokezea ni ile kuingiliwa maji ndani ya nyumba, ni maafa yale. Yale ni maafa makubwa zaidi. Lakini kuna maafa ya vyoo vina data. Kuna watu wakulima wanalima huko makonde yao ndio wanaotafutia riski. Hawasemi kama wameathirika, konde zao zimeingiliwa na maji, zimekufa. Yale yote pia maafa muripoti. Kuna wengine wanaripoti moja kwa moja juu, haitakiwi. Mnatakiwa wala haishughulikiwi ukienda kule. Muiseme huku, huku sisi tunachukua, tunapiga picha, tunazipeleka kule. Uongo bwana maafa hapo? Oya bwana maafa wewe. Si uongo? Haturandi. Si tangu zimeanza mvua tunaranda kwenye mimaji tumo, tunakagua walokuwa wameathirika. Lakini kama hujatoa taarifa au hujapiga simu, hujasema, sisi tutakujua? Hatukujui. Kwa hiyo kama umeathirika, konde yako imeingiliwa na maji useme. Migomba imeingiliwa na maji itakufa uzungumze.
Msikae tu huko kimya, piga simu na namba ndio ishatolewa hiyo hapo. Mimi nafikiria nilikuwa nataka nisisitize sana kuhusiana na ile swala la maafa. Unapoathirika piga simu tuambie, tutakuja. Hatuwezi kuiranda Ishakani kubwa.
Wananchi hao wa Shakani wanataka kutoa maoni yao kuhusiana na mambo mbalimbali ya changamoto katika kijiji chao, lakini wanasema wanataka kusema na rais. Nini wafanye? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Shakani, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.